Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali, akulinde Mola.
Mimi naitwa Zainab Mustafa na niseme tu nimefurahi sana kuonana na Comrade Kawaida, na ni mtu mmoja ambaye kwanza anakupa muda, anakusikiliza kwenye shida zako, lakini baada ya pale kukusikiliza analichukulia jambo kwa uzito wake, pia anakushauri nini cha kufanya, lakini pia anakuahidi kulifanyia kazi na anakupa muda kabisa. Mfano mathalan mimi kwenye issue yangu nilivyoongea naye ameniahidi mpaka kesho jioni atakuwa ameshaipatia mrejesho mzuri. Kwa hiyo binafsi nimeshukuru na nikipongeze tu Chama cha Mapinduzi na niwapongeze vijana, hawakukosea kumchagua Comrade Kawaida.
Amehakikisha kutupa ushirikiano mkubwa kama sisi vijana wa taifa hili ambao tunahitaji kufanya majambo makubwa kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa kama ambavyo amekuwa akisema Amiri Jeshi Mkuu wa taifa hili Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mapinduzi katika 4R. Na sisi tumeahidi kwamba tutampa ushirikiano kuhakikisha kwamba serikali hii inaendelea kushika dola kwa uthabiti kabisa ule ambao umeasisiwa na watangulizi wetu wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake ambao walikuwa wamesaidia kwenye Front Movement Liberation. Kwa hiyo tuseme kwamba tumepokea mapokezi makubwa na tumekiri kusema kwamba tuna mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambaye msikivu na amekubali kushirikiana kazi kwa pamoja nasi.
Chama kimetubeba, chama kimetustiri sisi kama sisi wajane. Sina cha kumalizia, na kishukuru chama, Mwenyezi Mungu akidumishe. Ndio narudi kwa ndugu yangu, kaka yangu, ndugu Mohammed Kawaida. Mwenyezi Mungu ampe hatua sana kwa ushirikiano anaotupa, kwa mawazo anayotupa, kwa miongozo, kwa kutupa moyo. Mwenyezi Mungu ambariki, apige hatua. Mwenyezi Mungu ampe nuru zaidi.
Kwanza nianze kwa kumpongeza Comrade Kawaida Mohamed kwa kutoa fursa kwa vijana wa Dar es Salaam na vijana wote aidha walioko ni wanachama wa CCM na ambao sio wanachama wa CCM kuja kuwasikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Lakini pili ni waase vijana kwamba fursa hii ni adimu, wajitokeze kwa wingi, waeleze kero zao na Comrade Mohamed Kawaida atawapatia suluhisho ya changamoto zao na kero zao. Tatu, ni endelee kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi na mwenyekiti wetu wa chama, kwa kuendelea kuwaamini vijana wa kaliba ya Kawaida, kwa sababu anavyozidi kuwapa vijana nafasi na kuwaamini inajenga pia hamasa kwa vijana kuendelea kulitumikia taifa lao.
Nimeweza kufika hapa baada ya kuona tangazo kwamba mwenyekiti anahitaji kusikia changamoto za kwetu sisi vijana. Nashukuru mwenyekiti amenipokea vizuri, ameweza kusikiliza changamoto zangu na za vijana mbalimbali. Na hii ni rai pia kwa viongozi wa ngazi nyingine, tuweze kuonana na watu tunaowaongoza tupate kuzijua changamoto zao. Hii inaleta mahusiano mazuri kati ya kiongozi na anaowaongoza. Pia shida zinakuwa zinaweza kutatuliwa kwa urahisi. Na nampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Naona ushindi tunaweza kwenda kuupata kwa asilimia kubwa sana.
Kwa kweli leo nina furaha kubwa sana kukutana na kiongozi wangu Mohamed Kawaida. Kwa kweli nina imani naye sana, ni kaka ambaye hana ubaguzi, ni kaka ambaye anampokea kila mmoja vizuri. Nilikuja kidogo nina hofu na mashaka, lakini kwa kweli nimefarijika sana, ni mtu katika watu. Mwenyezi Mungu ambariki sana kiongozi wangu Mohamed Kawaida kutoka UVCCM Taifa, na pia Mwenyezi Mungu ambariki pia rais wetu, rais wangu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na imani sana na mama. Miaka mingine tena mama katika utawala. Sisi vijana wako tunakuamini.
Hatuna hofu na wewe. Tanzania ni yetu sote. Amina.
Kwa siku ya leo imekuwa ni siku kubwa na nzuri, kwani vijana mbalimbali tumeweza kujitokeza katika mkutano wa Comrade Mohammed Kawaida ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM taifa zima la Tanzania. Ameweza kukaa na sisi vijana na kutatua changamoto zetu, na kwa yote mazuri tuliyoongea na tuliyomwambia, tunaamini ataweza kuyatatua kwa ubora mzuri sana. Pia tunapenda kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika taifa hili, kwani vijana wengi kwa sasa tunapata fursa mbalimbali kwa kutatua changamoto mbalimbali.
Kwa majina naitwa Saleh Mohamed Msumari, mimi ni katibu mkuu wa Datadea ambaye nimeshika nafasi baada ya Mheshimiwa Shibuda. Leo nimekuja hapa kwa kijana wetu mdogo wetu ndugu Kawaida, Mheshimiwa Kawaida. Nimekuja kumuona, kubadilishana mambo mawili matatu. Nashukuru ni kijana msikivu, mwelewa. Ni jana tu nimempigia simu nikamwambia nahitaji kuja ofisini kwako, kuna mambo mawili matatu ya kujadiliana. Lakini alipokea simu yangu akasema basi Mheshimiwa kiongozi, karibu ofisini. Na nimekuja, amenipokea vizuri na nimepewa heshima. Nimekuta vijana wa UVCCM wamejaa hapa kwa ajili ya kuja kutoa kero zao, ushauri wao. Lakini akaona mzee amekuja hapa, kiongozi mwenzangu, ngoja kwanza nimsikilize. Akamwambia vijana watulie kidogo. Kweli nimeingia ofisini kwake, tumechukua muda, tumeshauriana mambo ya siasa, na kwa kweli namshukuru kwa sababu anatimiza zile 4R za Mheshimiwa Rais. Ni kwamba unapomhitaji anakusikiliza, mnashauriana, mnakubaliana. Mimi kwa kweli namshukuru, kilichonileta amenisikiliza, amekubali na ameniambia tutazidi kuonana. Unajua siasa sio ugomvi, na Mheshimiwa Rais alianzisha maridhiano ya kisiasa na kijana na yeye anafuata njia ile ile ya 4R, kwamba sio za Mheshimiwa Rais tu ametangaza, lakini yeye anazitekeleza.